A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almaddatu alyawm, mada yangu ya leo, uridu an udhakirakum an wakti, nataka kuwakumbusheni kuhusiana na wakati. Alwaktu idha madha la yaudu, wakati ukikupita, wakati ukipita haurudi. Ndugu yangu Muislamu, wakati wa ujana, wakati wa uzee, wakati wa utoto, kama hizi nyakati zimeshakupita haurudi. Imana kama ulikupita wakati wa utoto, sasa hivi upo kijana, hautopata tena utoto. Bimaana kama ulikupita ujana, sasa hivi upo mzee, hutopata tena ujana. Tafuta madawa unaotafuta, paka madawa unaopaka katika ngozi yako, ujana haurudi hali ya kuwa wewe ni mzee. Jiulize mpaka sasa hapo ulipofikia, kama wewe kijana, ujana wako unaotumia vipi? Hakuna wakati wenye maksi nyingi, umri wenye maksi nyingi kwa Mwenyezi Mungu kama wa ujana. Utaenda kuulizwa kuhusiana na ujana wako uliutumia vipi. Wakati wa kijana, kijana ndio anakuwa na nguvu. Kijana Mwenyezi Mungu anakujawa nguvu za kila aina. Utaenda kuulizwa vipi ujana wako uliutumia vipi, ndugu Muislamu? Alwaktu idha madha la yaudu, wakati ukikupita haurudi. Ewe Muislamu, angalia familia yako unaishi nayo vipi? Angalia jirani zako unaishi nao vipi, hali ya kuwa hapo ulipo sasa hivi kijana mzee. Kama wakati wa ujana umeshapita, uko mzee tayari, basi utumie uzee wako katika njia ya haki na sio katika maasi. Na kama wewe ni kijana sasa hivi unafanya maasi, basi ujana wako badilika, fanya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu atakuridhia. Imana innal hayata qalilatu ladhatuha wal mautu fiha hazim ladhati, hakika maisha ya dunia ni machache ladha yake, japokuwa na uchache wa ile ladha, umauti ndio kikato cha ladha hizo chache. Alwaktu idha madha la yaudu, wakati ukikupita haurudi.